Mafunzo ya waraibu wa dawa za kulevya kuwawezesha kutumia fursa za mikopo kutoka halmashauri na kujikwamua kiuchumi baada ya kuamua kubadilika.
Tumetumia dawa hizi kwa muda mrefu, ila tu yani tumepoteza yani kwa kiwango kikubwa sana, unaona. Ila tu kwa sasa tunashukuru serikali kwa kutuletea hii tiba mbadala.
Wanasema baada ya kujikita kwenye matumizi ya dawa za kulevya walipoteza mwelekeo, na wanachotaka kwa sasa baada ya kubadilika ni kupatiwa mikopo.
Lakini katika hizi tiba tunazozipata baadaye kwamba sisi tumeshakuwa ni kwamba ni wazima sasa, tunahitaji kujihangaikia katika maisha yetu. Sasa hii semina iliyokuwa hapa tunaomba ipewe kipaumbele iweze kuwa ni maendeleo hata kwetu sisi waathirika baadaye.
Tunaomba, au sio, Tanzania yetu, jiji letu, manispaa yetu itusaidie kwa kutupa sisi mikopo, kwa sababu kubwa tuliokuwa nacho, au sio, wengine tuna fani zetu lakini hatuna mitaji.
Mratibu wa asasi inayohudumia waraibu wa dawa za kulevya Saidi Bandawe anasema hatua hiyo itasaidia kuwakwamua waraibu kiuchumi.
Tumewaalika wataalamu wa halmashauri ya jiji la Tanga, afisa vikundi, kuna afisa uvuvi na injinia pamoja na wadau wengine na wao wenyewe beneficial kwa ajili ya kukaa kujadiliana, lakini pia ni kwa ajili ya kuwezeshwa sasa kuona fursa zilizopo katika jiji la Tanga, lakini pia watafundishwa namna ya kufungua vikundi na kwa muktadha ambao ulipo, lakini watapewa pia fursa za masuala ya engineering, masuala aina mbalimbali za fursa ambazo zilizopo.
Afisa maendeleo ya jamii jiji la Tanga Naetwe Kilango amesema baada ya mafunzo hayo waraibu watakuwa na sifa ya kukopesheka kwenye halmashauri na taasisi nyingine za mikopo.
Baada ya mafunzo haya wataangaliwa ni namna gani ambavyo wao wanaweza kupatiwa hiyo mitaji kwa zile shughuli ambazo wao wameweza kuzichagua kuendelea nazo. Wakishapata ile mitaji, basi wataendelea kusimamiwa na halmashauri pamoja na Gift of Hope Foundation ili waweze kuendesha biashara zao.
Katika kituo pekee cha Bombo kina waraibu wapatao 500 ambao wanaendelea na huduma ya matibabu ya methadone baada ya kuamua kuachana na matumizi ya dawa hizo. Mbona ya Herman, Star TV, Tanga.